Naam, karibu katika Jambo Tanzania kwa mara nyingine tena baada ya taarifa habari iliyosomwa na Vumilia Mwasha. Na sasa ni wasaa wa mazungumzo na mgeni ambaye amewasili hapa studio. Ninaye Bwana Augstus Fungo, majina yenu magumu sana. Huyu ni mkurugenzi wa elimu kutoka mabalozi wa usalama barabarani ama wanasema RSA Tanzania Road Safety Ambassadors, mabalozi wa usalama barabarani.
Safety Ambassadors.
Tunaangazia swala zima la udhaifu katika sheria ya usalama barabarani. Bwana Fungo, hebu tupe kwa muhtasari hii mabalozi wa usalama barabarani ni nini hasa na kazi zake ni nini?
Shukrani sana Bwana Mbozi. Mabalozi wa usalama barabarani ni watu ambao wamejitolea kwa hiari kusaidiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba usalama barabarani unaimarika katika Tanzania, kwa maana ya kwamba polisi wao kazi yao kisheria ni kusimamia mwenendo wa magari barabarani, usalama wa mali na uhai wa watu wakiwa barabarani. Lakini tumeona kwamba jukumu hili wamekuwa wakiachiwa jeshi la polisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wananchi tunatoa mchango gani katika kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama? Tunachukua mfano mdogo tu, abiria wako abiria 65 wanasafiri kwenye basi kuelekea labda kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Dereva njiani anafanya vitendo ambavyo vinahatarisha usalama wao. Je, wanachukua hatua gani wao kama wao? Au mtu anatoka nyumbani anakwenda kazini, yeye anachukua jukumu gani kuhakikisha kwamba anafika salama kazini kwake? Sasa sisi mabalozi wa usalama barabarani, kazi yetu kubwa sisi ni kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani, kwa sababu kuna wanasema kuna nini, kuna ombwe la elimu kuhusu usalama barabarani. Lakini pili, tunatoa taarifa kuhusiana na matukio yote yanayotokea barabarani. Kuna ajali, tunatoa taarifa. Kuna mtu anakiuka sheria barabarani, tunatoa taarifa. Kuna askari anatenda kinyume na utaratibu wa kisheria, tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Na tatu, tunashawishi mabadiliko ya tabia za watumiaji wa barabara, sheria pamoja na sera. Sasa kwenye hii sehemu ya marekebisho ya sheria, kushawishi marekebisho ya sheria, ndio hasa ambayo utakuta tutajikita nayo leo, kwa maana ya kuangalia, je, kwa nini tuna hiyo dhima ya tatu ya kushawishi mabadiliko ya sheria na sera za usalama barabarani.
Naam, labda kabla tujaenda moja kwa moja katika huo ushawishi wenu, umeongelea kuhusu kwamba nyinyi mnasaidiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa salama, lakini barabara ina wadau wengi, madereva, jeshi la polisi, wananchi watembea kwa mguu, lakini pia hata wenye mamlaka ya kujenga barabara hizo.
Naam. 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 Naam.
Unadhani barabara zetu ni rafiki?
Naam, ni kweli kwenye swala la usalama barabarani wanasema ni swala mtambuka, kwa maana ya kwamba lina wadau wengi, alafu ni la kiufundi wanasema ni technical, lakini pia ni la kisiasa, kwa maana ya linahitaji utashi wa kisiasa katika kushughulikiwa kwake.
Aha.
Sasa hali ya barabara zetu katika Tanzania kwa maana ya miundombinu tunaweza kusema imeimarika kwa muda mrefu, yani ukilinganisha na miaka 20 iliyopita, lakini bado hiyo miundombinu ina changamoto kubwa sana, kwa maana ya kwamba sisi hatuna barabara ambayo tunaweza tukaiita sana highway, kwa mfano barabara kubwa ambayo gari zinaweza kwenda pande hii gari mbili, pande hii gari mbili, kiasi kwamba hazipishani kama ambapo tunakuwa na leni mbili. Kwa matokeo yake ndio unakuta tuna ajali nyingi sana za uso kwa uso kwa sababu watu wanatumia leni moja. Lakini tuna changamoto nyingine kubwa sana ya barabara zetu za Tanzania, kwa maana ya kwamba zipo za lami lakini zina mashimo mengi barabarani. Lakini changamoto ya tatu ambayo inatukabili sana barabarani ni upungufu wa alama za barabarani. Barabara nyingi hazina alama za barabarani, na katika dhana nzima ya usalama barabarani, barabara ambayo haina alama ni hatari kwa yenyewe. Kwa mfano, ukiendesha gari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam usiku, kama si mzoefu wa ile njia, ni rahisi sana kwenda nje ya barabara, kwa sababu ule mstari wa katikati unaonyesha kwamba Upande huu wa barabara mwisho hapa na upande huu wa barabara mwisho hapa, na ule wa njano ambao kazi yake ni kuonyesha ukingo wa barabara, unakuta ule mstari haupo au umefutika. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano dereva anaendesha anakuwa na taa ambayo ina mwanga hafifu, ina maana ni rahisi sana kutoiona kona, matokeo yake ina maana atapata ajali.
Hafifu. Hatari.
Kwa hiyo tuna hiyo changamoto ambayo unadhani hata Mheshimiwa Rais umeona alizungumzia katika ile press release iliyotolewa baada ya ile ajali
Kwa sababu na yeye ni mtumiaji mzuri wa barabara.
wa barabara. Sasa kwenye hilo sasa ndio pale ambapo inakuja sasa jukumu la wadau. Tunaona tuna mashimo barabarani, tunafanya nini? Tunasema tu kwamba serikali itashughulikia, TANROADS atapita. Sasa jukumu letu sisi wananchi ni nini? Tupaze sauti, tuseme sehemu fulani kuna shimo, mamlaka husika zishughulikie. Sehemu fulani tuna changamoto hii, hatuna alama, na changamoto ya alama tutakuja kuiona baadaye ni kubwa mno katika barabara zetu. Kwa hiyo tunataka sisi kama wananchi tuiweze kuishawishi serikali, tuweze kuiambia serikali kwamba sehemu fulani kuna tatizo hili, tunaomba marekebisho ya barabara yafanyike ili watu wasafiri salama.
Aha, twende kwenye ushawishi huo. Ni sheria zipi mnadhani lazima mnazipigania zifanyiwe marekebisho?
Katika usalama barabarani tuna sheria nyingi, lakini sheria mama ya usalama barabarani inaitwa The Road Traffic Act. Hii ni sheria iliundwa mwaka 73, sheria ya usalama barabarani mwaka 73. Na tuna sheria ya vyuo vya udereva. Hii sheria ni ya kabla ya uhuru na baada ya uhuru imeendelea kutumika. Na tuna sheria za usafirishaji kwa maana ya leseni za usafirishaji. Sasa leo tunapozungumzia mabadiliko ya sheria kama taasisi, tunaangalia sheria zote, lakini kwa muktadha huu wa sasa tunaangalia sheria ya usalama barabarani na kidogo labda ile sheria ya madereva, shule za madereva, kwa sababu tunapomwangalia ubora au ubovu wa dereva tunamwangalia kwanza huyu dereva anapatikanaje, halafu ndo tunakwenda barabarani anafanyaje. Sasa mwenendo wa watumiaji wote wa barabara, kwa maana kwamba waenda kwa miguu, madereva, tuseme wa bajaji, bodaboda, wote kwa pamoja, pamoja na wanaoongoza wanyama wanaongozwa na hii sheria inaitwa Road Traffic Act ya mwaka 1973. Kwa sasa sheria hii ina mapungufu mengi.
Na wanyama wanaingia katika sheria za usalama barabarani.
Wanaingia katika sheria za usalama barabarani kwa sababu ni watumiaji wa barabara.
Kwa nini? Ni watumiaji wa barabara.
Wanyama pia wanatumia barabara. Kwa hiyo unajua Tanzania tuna shida moja, tuna dhana kwa madereva wengi kwamba dereva akiwa barabarani anaona kwamba barabara imetengenezwa kwa matumizi ya dereva tu.
Kwa ajili ya magari.
Kwa hiyo anamwambia vuka haraka kwenye zebra, kwa sababu anaona kwamba nyinyi kwa nini msipite kule kwenye nyasi, mnatupita huku kwenye barabara, wakati kumbe barabara imejengwa kwa ajili ya matumizi ya watu pamoja na wanyama. Kwa hiyo wanyama nao wanatakiwa kuvuka barabarani. Kwa hiyo wanatakiwa waongozwe kuvuka. Waendesha mikokoteni wana haki ya kutumia barabara, watoto wana haki ya kutumia barabara, waenda kwa miguu hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa wote wako katika makundi ya watumiaji wa barabara ambao tunatakiwa tunapozungumzia swala zima la usalama barabarani tusiangalie tu madereva, tuangalie makundi haya yote. Naam.
Kwa hiyo mawazo yenu haya mnayafikisha vipi kwa wahusika?
Taasisi yetu hii toka ilipoanza mwaka 2015 tulianzia kwenye mtandao wa Facebook. Kule tulianza kwa kumualika mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wakati huo Afande Mpinga, na kuanza kumuuliza maswali ya changamoto mbalimbali tunazokutana nazo barabarani. Sasa baada ya muda tuliona kwamba kwa nini tusiwe taasisi. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi kwenye Facebook, kwa maana ya kwamba page yetu ya Facebook ambayo ina jina la RSA Tanzania, ukiangalia mpaka sasa hivi ina watu zaidi ya 69,000 ambao wanatufuatilia. Lakini pia tuna page zetu, tuna grupu zetu ambazo ziko WhatsApp pamoja na Telegram. Sasa kule katika Facebook, katika WhatsApp, katika Telegram tumewaunga askari karibu wengi sana wa kikosi cha usalama barabarani, kuanzia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, msaidizi wake, tuna RPCs, tuna RTOs, yani wakuu wa usalama barabarani mkoa, tuna wakuu wa usalama barabarani wilaya.
Mkoa, wilaya.
Sasa inafanyikeje kazi hii na changamoto zinawafikiaje? Unakuta balozi au mwananchi anasafiri barabarani kwa sababu anaondoka hapa labda kwenda Morogoro. Njiani anamkuta dereva fulani anaendesha kwa spidi iliyozidi, maana spidi ambayo inakubalika ni kilomita 80 kwa saa, au ana overtake sehemu ambazo ni hatarishi. Yule atakachofanya atapiga picha kama yeye hayuko kwenye usukani, Kama ni abiria, ni kama vyovyote vile, atapiga picha, ile picha ataileta kwenye ile group letu la Facebook au la WhatsApp, atatoa lalamiko. Akishatoa lalamiko pale, na maana RTO wa sehemu husika, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, pamoja na kuna namba kuna chumba cha mawasiliano cha Traffic Tanzania tunaita Traffic Control Center, ambacho wao pia wameungwa pale. Kwa hiyo wataiona ile taarifa. Kwa hiyo watampigia RTO wa mkoa husika au askari aliyepo kwenye point, atamsimamisha dereva, atamuonyesha kwamba dereva ulikuwa unakimbia au ulikuwa una overtake vibaya, angalia mistari inakukataza, lakini wewe ume overtake. Kwa hiyo ataonywa au ataadhibiwa. Kwa mfano kwenye mwendo, kwa sababu huwezi kupima mwendo wa dereva kama hauna kifaa cha kupimia mwendo wa dereva. Labda kuna hii application inaitwa Makini App, wakati mwingine watu wanatumia kupima mwendo wa dereva. Kwa hili wanaweza akaonywa tu, au askari wenyewe wakamtegea na speed radar wakampima, wakaona kwamba kumbe lalamiko la yule mtu aliyeko kwenye chombo cha usafiri ni lalamiko sahihi.
Lakini hapo hapo kabla hujaendelea, kuna hii tabia ya askari kujificha na kupiga picha.
Naam. Naam.
Unadhani ni halali? Yaani mtu akajificha juu ya mti?
Ni swala ambalo limekuwa na majadiliano muda mrefu sana.
Kwani usikae ukampiga picha mtu kabisa, bwana hii hapa.
Ni kweli, labda nizungumzie kidogo hivi. Hata sisi RSA Tanzania tunaliona. Awali askari walikuwa wanaonekana barabarani, na mojawapo ya sifa ya askari ya kuzuia uhalifu wanaita visibility. Askari anapoonekana tu watu wanakuwa hawatendi makosa. Lakini ikatokea wakati askari wakawa na zile tochi za zamani, speed laser zile za zamani ambazo walikuwa wanatokea tu barabarani. Yuko barabarani pale pale lakini anatokea tu. Kwa hiyo kuna malalamiko kwamba hao askari wanatuvizia. Kwa hiyo dereva askari anapotokea barabarani, dereva anaogopa. Sasa baadaye zilipokuja hizi ambazo ni tochi ambazo zinapiga picha au zinaweza kurekodi video, jeshi likasema kwamba sasa kwa sababu madereva wanapeana ishara, ya dereva anakimbia huko anakotoka, akifika pale anampa ishara mwenzake kwamba sehemu fulani kuna tochi. Unakuta kuna zile alama madereva wanapeana. Kwa madereva pale wanatembea spidi 20. Kwa hiyo ni kama kudanganya jeshi kwamba nilikuwa ninatembea spidi ndogo wakati kumbe ulikuwa unatembea spidi. Kwa hiyo jeshi likaja na hiyo mbinu, mimi na huwa naita mbinu ya medani, kufanya hivyo. Sasa hii mbinu inasaidia kiasi gani au haisaidii kiasi gani, nadhani ni swala linalojadilika. Lakini ukiangalia kwa uzoefu wa nchi nyingine, ziko nchi ambazo pia askari wanajificha, lakini kwa nchi nyingi kuna maeneo kabisa unaambiwa hapa kuna tochi, hapa kuna kamera ambayo inakupiga picha. Kwa hiyo dereva automatically eneo lile kuwe na kamera au hakuna kamera, unapunguza mwendo. Labda sisi tuseme hivi katika Tanzania, labda tushauri kwamba maeneo yenye tochi labda kungewekwa hata alama kwamba eneo hili wakati wote unaweza ukapigwa tochi. Kwa hiyo dereva aamue mwenyewe kupuuza ile notice au kufanya nini, au kuamua kuitii ile notice. Lakini kwa sasa nadhani jeshi la polisi wanaweza kujibu vizuri zaidi kwa nini wanadhani bado kuna haja ya kujificha wakati wa kudhibiti mwendo.
Lakini pia wasiwasi wangu mmoja ni kwamba tunaambiwa tukimbie spidi 80 kwa saa, si ndio?
Naam.
Kuna wengine tuna magari yana spidi 260.
Naam.
Mercedes Benz ina spidi 260.
Naam.
Huoni kama tuna
Ni kama inatubisha
kwa sababu kweli unajua gari la spidi 260 unalazimishwa kimbia 60.
Naam. Ya, ni kweli. Unajua wanasema hivi, dereva, ukisoma sheria ya usalama barabarani nasema kwamba ili mtu awe dereva anatakiwa awe na sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza ni competence, wanasema umahiri wa kumudu gari.
Gari.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni kujua sheria na alama za barabarani.
Ya sheria.
Kwa hiyo gari lilivyotengenezwa, bahati mbaya sana katika Tanzania sisi gari hatutengenezi sisi wenyewe, tunaagiza kutoka nje.
Tunaagiza.
Kwa hiyo yale magari yanatengenezwa kwa kuweza kumudu mazingira ya nchi tofauti tofauti. Sasa inategemewa kwamba dereva hata gari kama ina spidi 200 basi aweze kuimudu au aweze kutembea kama kuna sehemu ni 50 au kuna sehemu ni 30 aweze kutembea 30. Sasa sisi ukiangalia sheria yetu ya usalama barabarani, sheria ya usalama barabarani yenyewe katika kifungu cha 51(8) inazungumzia kitu inaweka ukomo wa mwendo. Inasema kwamba katika eneo lote la makazi utatembea kilomita 50 kwa saa. Eneo nje ya makazi utatembea kulingana na alama zinavyoonyesha. Lakini kwa gari yanayozidi tani 3.5 ukomo wa mwendo Ni kilomita 80 kwa saa. Kwa hiyo wewe Bwana Mbozi ukiwa na gari yako ndogo, kwa sheria yetu ilipo sasa hivi, ina maana unaweza kwenda mpaka spidi 200 nje ya eneo la makazi ambapo hakuna alama inayokuonyesha utembea 50 au 30. Sasa lakini kwa magari ambayo yana uzito wa zaidi ya tani 3.5 na kuendelea, hayo lazima yatembee kilomita 80 kwa saa. Kwa nini? Kwa sababu aina ya barabara zetu haziwezi kumudu spidi ya zaidi ya kilomita labda 100 kwa mabasi, kwa magari yenye uzito huo. Lakini vile vile geography ile, kama kuna zile escarpment na kadhalika. Kwa hiyo kuna sababu za msingi za kwa nini mwendo unadhibitiwa. Yeah.
Aha. Naam, ni Bwana Fungo huyu, Augstus Fungo ni mkurugenzi wa elimu kutoka Mabalozi wa Usalama Barabarani. Tunaangalia sheria ya usalama barabarani na hali halisi ya barabara zetu. Tuangalie sasa mahusiano ya askari wa usalama barabarani na madereva yakoje kwa tathmini yako?
Kwa sina takwimu, lakini mahusiano ya askari wa usalama barabarani pamoja na madereva yamekuwa yakibadilika. Kuna wakati kumekuwa na mahusiano yasiyo mazuri sana, hasa kwa mfano kipindi ambacho kulikuwa kuna unakuta makusanyo makubwa sana ya faini yanatangazwa, faini zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaangalia malalamiko yale ya mtandaoni, lakini kuna upande mahusiano yamekuwa mazuri, kwa maana ya kwamba kunapokuwa, kwa mfano angalia sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, kunapokuwa na hali ya hakuna foleni, hakuna watanuaji, magari yanatembea vizuri, hakuna rabsha rabsha za askari, watu wanasema mahusiano yetu na askari ni mazuri. Kunapokuwa na ukamataji sana wa makosa, kwa sababu mahusiano yetu ni mabaya. Lakini kwa ujumla niseme tu mahusiano ni mazuri kwa ujumla, kwa sababu kwanza sasa hivi tuna uwezo wa kuwasiliana na askari moja kwa moja, isipokuwa kwa tuna changamoto na baadhi ya askari wachache ambao labda kwa namna moja au nyingine wanakuwa labda sijui ni nini kichwani kwao katika utekelezaji wa sheria. Lakini kwa asilimia kubwa sana, kwa mfano sisi mabalozi tunaofanya kazi na kikosi cha polisi usalama barabarani, tumekuwa na mahusiano mazuri, kwa maana ya kwamba tunaweza kuwasiliana nao, tunaweza kuwauliza maswali, tunaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini kuna haja ya kuwa na mahusiano mazuri.
Aha, muda si rafiki sana, tunamalizia.
Naam. Naam.
Nini maneno yako ya mwisho?
Maneno ambayo naweza kusema ni kwamba tunahitaji hii sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73 ifanyiwe marekebisho kwa sababu ifuatayo. Moja, kuna vipengele ambavyo vimepitwa na wakati muda mrefu sana. Kwa mfano kipengele kimoja kinasema kwamba abiria mwenye umri wa miaka 9 mpaka 12 wakiwa wawili, huyu ni abiria mmoja. Kwa hiyo ina maana kama wako 32 kwenye gari hao ni watu 16. Sheria inasema spidi itakuwa ni kilomita 50 kwa saa maeneo ya makazi, lakini sheria haisemi yapi ni maeneo ya makazi. Kwa hiyo inahitaji iseme hapi ni maeneo ya makazi. Lakini adhabu zilizopo pia kwenye hii sheria nyingi ni za zamani sana. Kwa mfano unaweza leo ukagongwa, dereva akapelekwa mahakamani, lakini faini yake ikawa shilingi 5,000. Lakini pia unakuta sheria hii sisi tunazungumzia vitu maeneo ambayo tunalenga kufanyia marekebisho ni maeneo matano, kwamba abiria afunge, iwe lazima kwa abiria kufunga mkanda, iwe lazima kwa abiria kuvaa helmet, spidi idhibitiwe katika maeneo yenye watu wengi, lakini watu wasiendeshe wakiwa wamekunywa pombe, maana kiwango kile kishuke na utekelezaji uwe mkubwa zaidi. Lakini pia tunazungumzia watoto wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri wawe na vile vizuizi vya watoto, kwa maana ya kwamba sio mzazi tu afunge mkanda, lakini kuwepo na mkanda mdogo kwa ajili ya watoto kama ilivyo kwenye ndege. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutoa msukumo kwa mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ili kuimarisha usalama barabarani. Kwa hiyo na wananchi kwa ujumla, kwa pamoja wote tujaribu kuunga mkono mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani kwa faida yetu sote.
Aha. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa elimu hiyo, na uzuri wa serikali yetu inasikiliza na inafanyia kazi.
Naam.
Kuna mzungu mmoja Vumilia alipata ajali bwana. Ajali kali kweli kweli, gari nyaka nyaka. Yeye alifanikiwa kutoka salama. Kwa hiyo watu wakamwambia bwana, mzungu bwana, mshukuru sana Mungu bwana. Akasema hapana, sio Mungu, ni mkanda. Kwa hiyo mambo ndio yako vile.
Naam.
Naam, karibu katika michezo na burudani, au una lolote?
Ulizungumzia swala la uhusiano kati ya askari wa usalama barabarani pamoja na madereva. Naona kidogo mgeni wako anajaribu kupaka paka mafuta, lakini Mbozi, Kuna wakati unakutana na askari wa usalama barabarani, pengine umesahau tu, ndo umetoka labda kwenye junction, umesahau tu kufunga mkanda, yeye ashaandika faini. Wakati mwingine ni swala la kupeana onyo tu, pengine ameshakukagua vyote, hauna kosa, angalau anatafuta hata pengine hata ile pengine tire brake ile pengine mmojawapo haiwaki. Yani imekuwa kwamba tukutana na askari wa usalama barabarani inakuwa kama ni adhabu hivi, yani kwamba lazima atafute chochote tu ili angalau wakupige fine.
Naam, ni kweli kwa sababu kuna tatizo la sheria yetu sasa ya usalama barabarani. Haina sehemu ambayo inasema askari atoe onyo. Hilo ndio shida. Na ndio maana tunataka marekebisho ya sheria. Sheria inasema ili upate onyo, askari mwenye cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi ndio anatakiwa akupe onyo. Sasa huyo askari unajua utamkuta wapi? Yaani katika Kinondoni nzima inawezekana wako 10 tu. Kwa hiyo na onyo sheria imesema kabisa ni onyo katika makosa yapi. Kwa hiyo ndio maana ukikutwa na taa yaani moja tu balbu haiwaki, fine. Mkanda hujafunga, fine. Lakini tunasema kwamba sisi kama RSA tunasema polisi wajikite zaidi kwenye makosa yale hatarishi ambayo, kwa sababu kusoma kwa mfano kifungu cha 39(1) kinasema hatari ambayo inaweza kusababisha wale waliomo kwenye chombo cha usafiri wapate madhara au walio nje. Kuna mengine ni kweli mtu unaweza ukamuonya tu, kwa mfano rangi imeparuka kidogo, imepauka kidogo, au taa ziko mbili au tatu, alafu moja tu labda haiwaki,
Au taa ipo ile cover ina crack, kama taa ina
hii cover ina lakini taa inawaka. Taa inawaka. Sasa ukiangalia unauliza hivi hii breki inawezeje kuhatarisha usalama wa watumiaji barabara walioko nje au walioko ndani?
Na ukiangalia ni mtumishi wa umma hapo ni tarehe 10.
Lakini inawaka. Ndio maana sasa tunasema kifungu cha 39(1). Alafu kuna nyingine ambayo labda watu wana wakati mwingine ni tafsiri pia ya sheria. Soma kifungu cha 39(1) kimetaja mifumo mitano ile ya gari. Injini, sijui injini, chassis, brake system. Sasa wakati fulani inapotokea askari ameandika kila kosa, yaani kila moja hili, mfano tairi moja ni kosa, mkanda mbovu ni kosa. Kwa hiyo ukaandikiwa makosa matano ikawa ni labda 150,000, utakiwa ulipa 150,000. Lakini sheria inasema hili ni kosa moja, ni ubovu wa gari, kifungu cha 39(1). Kwa wakati mwingine tuna changamoto ya tafsiri, na hizi ndio zinazotufanya wananchi tuchukie jeshi la polisi. Kwa hiyo labda tuliombe tu jeshi la polisi kwamba katika kushughulika na madereva barabarani, basi tujikite zaidi kuangalia sheria inasemaje, na makosa yawe ni yale hatarishi ambayo ukiliangalia kabisa hili kosa unaona kabisa kwamba hili kosa kweli ni hatarishi.
Hatari. Hapo kuzuri bwana. Ni hatarishi.
Yani kweli.
Vinginevyo ndio pale wananchi wanasema jeshi linakusanya mapato tu, jeshi linakusanya mapato tu. Kwa mfano, kuna malalamiko yanatokea, mtu anapigwa faini, wiper zile hazitoi maji, lakini ukiangalia wiper kutotoa maji sio kosa kisheria. Yaani wiper zinatakiwa zitembee zile zinazofuta kioo, lakini zisipotembea ndio kosa.
Ndio kosa.
Ila zikiwa hazina maji, ina maana maji unaweza kaweka tu. Sasa ukinipiga faini kwa sababu wiper hazitoi maji, ina maana kesho unaweza ukanipiga faini kwa nini gari yangu sio full tank. Kwa hiyo hizi ndio changamoto ambazo tunazo kwenye sheria.
Bwana, kuna mengi ya kuzungumza, lakini muda si rafiki.
Ndio. Naam.
Tutaendelea kukutafuta angalau tuwe tunaongelea maswala.
Naam.
Ni